Simba Simba. Ndugu wanasimba wenzangu, awali yote nipende kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa hiki ambacho tumekifanya leo. Tunasema Simba huwa tunaanza na wengine wanafuata. Kama tulivyoona umoja huu ambao tumeuonyesha, tumekuja hapa na bado tutaendelea na sehemu zingine kwenda. Labda niseme wiki hii ni wiki ya Simba na kilele chake ni kesho, ambapo tutacheza na Power Dynamos ya Zambia. Kwa hiyo kwenye wiki kama hii wenzetu wanasimba wote Tanzania nzima huwa tunaungana kufanya mambo mbalimbali ya kuungana na jamii na kusaidia jamii. Na sisi kama wanasimba kutoka Makete, Makete nzima kwa maana ya Makete na Ikonda hapa, tumeamua kuja leo hapa tuweze kuwatembelea watoto walioko hapa, na baada ya hapo tutaenda kuwaona tena watu wawili majumbani kwao ambao wana uhitaji maalum, tutawafuata hapa. Na jambo la tatu, tukitoka hapo tutaenda hospitali ya Ikonda Mission pale kwenda kujitolea damu, kutoa sadaka kwa wenzetu ambao wana uhitaji wa damu pale. Simba. Labda kabla sijazungumza kitu ambacho tumekileta hapa, naomba nifanye utambulisho mchache kwa niaba ya watu wengine. Mimi nayezungumza hapa naitwa Majuto Manyisa Mbwilo. Mimi ndiye katibu wa tawi la wanachama wa Simba Makete mjini. Lakini pia tunaye mtunza hazina kutoka Makete anaitwa Nganyange, naomba punge mkono muone. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti kutoka Makete mjini pia, naomba punge mkono. Lakini pia tunaye mwenyekiti mwenyewe. Sasa huyu ninaomba nipe maiki aweze kusema neno, na kabla tujakaribisha viongozi wa mpito wa tawi la Tandala nao waweze kujitambulisha. Mwenyekiti, karibu.
Simba.
Nguvu moja.
Kwanza naomba kushukuru wanachama wa Tandala kwa ukaribisho wenu kwamba sisi wanasimba kwa pamoja kwa leo hii tuweze kuungana kwa pamoja kuja kwenye kituo hiki cha Udiakonia. Huu ukaribisho kwa kweli nimeuelewa sana, na kama alivyosema katibu hapa, wiki hii ni wiki yetu sisi wanasimba kufanya matendo ya huruma. Matendo ya huruma haya ni pamoja na kuwaona watoto yatima pamoja na kuchangia damu. Matendo mengine ni pamoja na kufanya usafi maeneo mbalimbali, maeneo kama haya vituo vya watoto yatima, hospitali pamoja na magereza. Sasa leo sisi tumechagua moja, tumechagua kuja kwenye kituo cha watoto yatima Ikonda na pamoja na kuchangia damu pale hospitali ya Ikonda. Mwaka jana tulifanya uchangiaji wa damu pale hospitali yetu ya wilaya. Mwaka huu tukasema tuchangie hospitali yetu ya Ikonda kwa sababu hii hospitali inaleta wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo inaonekana kuna uhitaji sana wa damu. Kwa hiyo kwa pamoja tukasema tuungane na tawi la Tandala tuje tuchangie damu kwa pamoja. Na tunawashukuru na wale wa Ikonda kwa kutupokea kuja kuchangia damu hapa Ikonda. Lakini nisiseme mengi sana. Baada ya kusema hayo tuendelee na mengine. Asante.
Simba, Simba.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Lakini pia tunao wenzetu wa Ikonda wana viongozi wa mpito, ninaomba nao waweze kutusalimia na tuwafahamu. Karibu sana.
Simba Simba
Nguvu moja. Nguvu moja.
Wakati mwingine ukipata furaha moyo nao unataka utoke nje ili uje uishuhudie hiyo furaha. Mimi nimefurahi sana Wanasimba kwa umoja mlioonyesha leo, imeonyesha ni jinsi gani Simba kwa kikinga vile Nyalupala, kweli sisi Banyalupala. Sasa nisiseme mengi, tumeongozana na mwenyekiti wetu wa mpito, mimi naye ongea ni katibu, naitwa BK, Kitambweni kama BK.
Ubunifu ni wana Simba. Safi kabisa.
Tumeongozana na mwenyekiti, tumefanya kazi pamoja nanyi.
Makofi kabisa kwako, hongera kwako
Haya ndiyo mafanikio, na leo tumefika hapa kuja kuwaona wenzetu wenye mahitaji maalum.
Basi Wanasimba tunajivunia kuwa tunawapa ubunifu wa tawi.
Hili ni jambo zuri kwetu, tunapata faraja kuonana nao, tucheke nao pamoja, tunywe kidogo tulichokibeba, tule kimoja tulichokibeba, tufurahi pamoja.
Kweli ni unyama mwingi sana. Sasa katika viongozi wale wa Tandala.
Lakini malengo pia ni kuwapitia Wenzetu wanaoishi majumbani ambao nao pia wana mahitaji maalum, tutakwenda kwa watu wawili. Mmoja yupo pale Ikonda kwa mujibu wa mwenyekiti, pale Tandala kwa Baba Yusuf pale kuna mama mmoja pale, tutakwenda pale kumtembelea. Lakini pia kuna mzee mmoja kama mnakujua Yela, yuko pale karibu na ofisi ya serikali ya CCM kwa chini hapa, mzee mmoja hivi ni mlemavu sana, tutapata bahati ya kwenda pale tuende tuonane naye. Lakini baada hapo tutakwenda pale kujitolea damu. Ni jambo zuri sana wanasimba tumefanya, na kama alivyosema katibu mwenza kwamba haya mambo sisi Simba ndio waanzilishi. Sisi tumeanza kuvaa jezi kabla yao, tumeanza kuvaa viatu kabla yao. Kwa hiyo sisi ni watu muhimu sana kuwafundisha kila tunalotakiwa tuwafundishe. Nisile sana muda, nimrudishie mheshimiwa mwenyekiti ajitambulishe. Huyu hapa ndiye mwenyekiti wangu, amesema nimtambulishe tu moja kwa moja, lakini miongoni mwetu tunaye mjumbe, naomba sauti popote apunge mkono popote alipo. Sauti amepunga mkono kwa watoto. Basi nirudishe ratiba kwa katibu ili aendelee na utambulisho.
Msemaji hujatambulisha.
Msemaji wa klabu.
Sheria msemaji ndio ni lazima aseme. Mimi ndio mwenye jukumu la kuisemea Simba yangu. Tukisema Simba tunasema unyama ni mwingi.
Oyo.
Simba!
Unyama mwingi.
Simba!
Unyama mwingi.
Hii ndio Simba. Tunasema this is Simba brother. Simba unyama ni mwingi, lazima tuwafundishe na wengine kwamba ili iwe timu lazima iwe na watu. Hauwezi ukawa na timu alafu unajifungia ndani. Siku ya Simba tunatokea mtaani kama hivi, tunafanya ya kwetu, jamii inaendelea kunufaika kwa ajili ya Simba. Tunajua kwamba mpira unaburudisha, mpira ni amani, mpira ni raha. Asanteni sana, naomba nisipoteze muda. Mimi ndio msemaji wa mabingwa kata ya Tandala. Asanteni sana.
Oyo.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Mshike na vitu kama
Unyama mwingi.
Sasa basi, kabla hatujasema tumeleta nini, naomba tuwakaribishe wenyeji wetu ili waweze kusema neno. Karibu.
Simba
Unyama mwingi.
Nimeambiwa kwamba Simba unyama mwingi. Sasa wengine wanasema nguvu moja.
Nguvu moja, unyama mwingi.
Tuchague yote mawili ni mema.
Sawa.
Asante. Mimi nayezungumza naitwa Mdiakonia Zakaria Jombo, ni mkuu wa kituo hapa, kituo cha Udiakonia Tandala. Nilipata taarifa za ujio wenu kwa kupitia kiongozi wetu wa tawi la hapa Tandala. Nawashukuru sana wote kwa kuungana wana Makete kutokea Makete na hapa Tandala kwa ajili ya kutembelea kama kituo chetu cha Udiakonia cha Diocese. Simba
Unyama mwingi.
Simba
Unyama mwingi.
Simba
Unyama mwingi.
Kuna wengine bado wana mashaka au tuna mashaka na kesho na Dynamo?
Hapana.
Tuna uhakika. Asante. Basi niwakaribisheni sana sana hapa kwenye kituo chetu cha Udiakonia Tandala. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa Udiakonia wa Diocese, niwakaribisheni sana sana hapa Tandala. Na kwa leo, kwa bahati nzuri au mbaya, tuseme ni weekend, lakini pamoja na taarifa hizo za kuwa ni weekend, tumewakusanya wale wanaoweza kupatikana hapa kwa karibu, na hapa tutakaokutana nao ni wanafunzi waliopo hapa wenye uhitaji tofauti. Kuna wale wenye ulemavu wa akili kiasi, alafu kuna wale ambao ni watoto ni yatima kutokea kwenye familia zao, lakini pao wapo pia ambao ni wenye usikivu hafifu, ambao wote ni wanafunzi wa ufundi. Na ninaomba kwa sasa niwatambulishe mbele yenu, naomba mpite mbele. Mjipange kwa mstari ili muweze kuonekana. Naona kuna wengine wamepotelea mahali, naomba kama kuna mahali wapo basi wasogee. Kwa wanafunzi tulionao hapo ni 14, lakini waliopo hapa ndio hawa wanaoonekana, ambao kwa wavulana wanajifunza useremala na wasichana wanajifunza ushonaji wa nguo. Hivyo ni furaha yangu pia kwamba nyinyi mmeona ni vema ili tamasha lisiende bure.
Mkumbuke kama sehemu ya kituo vilivyo vingi vilivyo ndani ya Makete na ndani ya Tandala, kachagua kwa wakati huu kututembelea sisi. Karibuni sana. Asante sana. Na kwa nafasi hii pia nitambulishe watumishi mbalimbali ambao wapo hapa. Nina mhasibu wa Udiakonia mahali ulipo upunge mkono. Yupo mwalimu wa ufundi seremala yupo hapa, lakini pia nina watumishi wapishi wapo hapa. Asante sana. Tunawakosa baadhi ya watumishi kutokana na kwamba walishakuwa na ruhusa zao, hivyo hawajaweza kufika. Kwa mfano mwalimu wa ushonaji ambaye wengi wetu kwa Wanatandala tunamfahamu Bi Ronesta Mgaya, ambaye yeye anafanya kazi ya kuwafundisha hawa wanafunzi wa kike. Simba,
Unyama mwingi.
mjisikie mpo nyumbani, lakini msiingie vyumbani. Tunawapongeza na kuwatia moyo kwamba hapa ni mahali salama. Karibuni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Simba.
Nguvu moja.
Ndugu kiongozi wa kituo hiki, sisi kama wanasimba tumebeba vitu vichache, ndio sadaka ambayo tumekuja kutoa hapa leo. Tumebeba mafuta ya kupikia, kuna mafuta ya kupakaa, kuna sukari, kuna mchele, lakini pia kuna sabuni ya vipande na sabuni ya unga na hizo juisi. Tunaomba mvipokee, na ndio sadaka ambayo tumeitoa hapa, na bado tunaendelea na safari nyingine, tunaenda kuwaona watu wawili wenye mahitaji maalum, na baada ya hapo tunaelekea Ikonda hospitali kwenda kuchangia damu, na baada ya hapo tunarudi pale kwenye tawi letu lililojenga Tandala. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tuishie hapa. Tunashukuru kwa kutupokea, asanteni sana.
Ambao mmeona ni vema sisi tuungane pamoja nanyi katika wiki hii ya Simba Day ambayo naamini kwamba kila mmoja amejitoa kwa moyo kuhakikisha kwamba anaungana pamoja nasi katika kuwalea hawa wenye mahitaji maalum. Mungu awabariki sana na awabariki vyote ambavyo mmevitoa, mtaendelea kuvitoa na mahali pengine, na zaidi sana wajalie nguvu mpya, timu mpya ambayo mmeiunda iwe na mafanikio, na zaidi ya yote mkawe mabingwa wa Tanzania mwaka huu. Lakini ni zaidi sana niwaombee tusiwe robo mwaka, tusiwe robo mwaka, mwaka huu tufike fainali. Bila shaka nikisema sentensi hiyo tunafahamiana pale tunapoishia.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tusogee mbele pale, tuvuke pale kwenye robo mwaka, robo mwaka, robo mwaka.